Hii nchi inaendana na sheria, sijui unanielewa. Kila kitu kina utaratibu wake, na ndio maana sisi tunapokuwa tunagombana, hatujakuja kugombana.
Mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako. Oya, mimi ni kijana wako, tulia wewe.
Tusifanye mambo ya kugombana sasa, tusigombane, hatujakuja kugombana, tufuate sheria ndugu yangu, hatukuja kugombana kakaangu, nisikilize basi.
Tulia, mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako. Nini? Mimi ni kijana wako.
Kazi oh my God.
Mimi ni kijana wako.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kusema kwamba kuna ushirikina ama hakuna ushirikina, mimi nachoamini mwanadamu kwamba amefariki na kweli kwamba amefariki, ila sasa ushirikina ama kuna vitu vingine, endapo kama ningelikuwa nimeitwa na familia kwa ajili ya kuweza kuangalia wakati yule mgonjwa anaumwa, sasa na mimi ningefanya jambo langu la kuweza kuangalia, kwa sababu uchawi upo, uganga upo na watu kweli wanarogana, lakini siwezi kusema marehemu amekufa kwa ushirikina ama akufa kwa ushirikina. Hilo namba moja. La pili, niliona kwa sababu baadhi ya waganga walijitokeza kwa sababu walisema kwamba marehemu huyu aletewe wakati anaumwa, kabla hata manake kabla ya kufariki alijitangaza mtaalamu mmoja akasema, bwana mimi naomba niletee huyo mtu, huyo mtu atakuwa ana nguvu za kichawi ambazo amefanyiwa. Bahati mbaya mzuri yule mtu alichukuliwa akapelekwa kwa huyo mtaalamu na mtaalamu akafanya mambo yake anayoyafanya, akatuhakikishia sisi wengine, akasema kwamba kazi nimemaliza, hapo aende akafanya operation na vitu vingine vitakuwa vinaenda sawa. Lakini kuna vitu ambavyo baadaye watu katika kukaa kwetu tukasikia kule operation kweli imeenda salama, lakini mwisho wa siku dada yetu akawa ametutoka. Lakini sasa hapo hapo narudi kitu, mtu anawezekana akawa kweli amefanyiwa ushirikina, lakini natoa tahadhari kwa ndugu, hata na wewe ambaye uko hapa, mtaalamu ama waganga wengine wasiwe wachonganishi kwenye familia za watu. Unajua, unapotangaza mgonjwa kama huyu amerogwa ndani ya public za watu, alafu mwisho wa siku, unajua mtu anapokwenda kwa mganga, awe Muislamu awe Mkristo, atakwenda kwa sababu ya shida. Sio watu wote wanapenda kwenda kwa wataalamu. Sasa mganga unapotokea kutangaza matatizo ya mgonjwa wako the public, kwanza unamsababishia matatizo yule mgonjwa wako, kwa sababu kwenye public kama ni aliyefanya lile tukio ni ndugu, manake atapata taarifa. Kama aliyefanya lile tukio manake ni jirani, manake atapata taarifa. Mwisho wa siku utamtengenezea matatizo hata yule mgonjwa. Kwa hiyo hata kama wewe ulikuwa una dawa za aina yoyote ambazo zilipaswa kweli kumsaidia huyu alilogwa, kwa hiyo pia unatengeneza mazingira magumu. Kwa hiyo waganga wengi wako kibiashara, wapo kibiashara, kwa sababu unapomtangazia mgonjwa na kumweka sehemu za public, kwanza umemuingiza katika vitu ambavyo katika jamii inamchukulia yule mtu ni mchawi, ni mshirikina, kwa sababu watu wengi wanapokuja kwetu wanakuwa na imani za namna hiyo. Kwa hiyo nawasihi pia wasifanye vitu vya namna hiyo waganga. Sasa leo hii unakuta mganga huyo huyo ameshindwa kumtibia huko alipotoka, na leo hii bado anakwenda tena hapo hapo kwenye msiba, anakwenda tena kufanya interview ya kusema kwamba yule mtu kweli alilogwa, ilikuwa 1 2 3. Sisi waganga tuna kanuni zetu na tuna taratibu zetu za kisheria, hata serikali inavyotupa vibali tuna miko, na ndio maana hata leo hii wewe unapoumwa hapo ulipo, ukienda hospitalini, kitu cha kwanza, hata kama ulienda na ndugu zako, daktari anapenda azungumze na wewe, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu hata hawa madaktari wanaamini kuna magonjwa mengine yanafanywa na Uswahili, sio kwamba hawa madaktari wa kizungu hawajui, na ndio maana hawataki muingie wengi. Anataka daktari uwe na mgonjwa wako, kwa sababu ni vitu vya siri ambavyo vinatakiwa viwepo wewe na mgonjwa wako, sawa. Sasa unapotoka pale kwenda kwenye public, kwa hiyo tayari umevunja miko na taratibu za kanuni za tiba, kwa sababu hata leseni zetu tunavyopewa huwa haturuhusiwi Kupiga ramli hadharani. Serikali imetukataza kitu cha namna hiyo. Mgonjwa kama ulikuwa kweli una nia mganga ya kumsaidia yule binti wa watu, bahati mbaya mzuri familia ipo, kulikuwa kuna uwezo mkubwa sana ya kuifata familia na kukaa nayo pembeni na kuweza kuzungumza nayo na ukaweza kumsaidia pale Mwenyezi Mungu akipokea dua lako, kwa sababu sisi tunaamini, hata sisi waganga pia tunaamini uwepo wa Mungu. Sawa, hata wachawi pia wanaamini uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukijinasidi kwamba kusema mimi ndio nimesema kama ni mganga peke yake, kwanza umevunja sheria za dini, na kama mganga unakuwa hata dini huzijui, basi wakati mwingine maana yake unakuwa unaharibu zile taratibu za tiba. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nilivyokuwa nimeona nikakaa pembeni. Kweli hata kama mimi unaona, mfano mimi nakuja hapa kwenye msiba, nimekwenda paka kule ambako mwili ulipotoka. Sio kwamba hatukutani na wabaya, tunakutana na wabaya. Hata humu tunapokaa pale kwenye msiba tunakutana nao, kwa sababu ni moja ya taratibu zetu, lakini tuna mipaka. Hatuwezi kila tunachokiona huyu mchawi tukakaa, huyu hapa mbona kaja kwenye msiba hapa mbaya. Huwa tunakaa pembeni, tunaheshimu, kwa sababu hizo ndiyo kanuni zetu. Na swali lingine?
Kubwa zaidi, kubwa. Manyaunyau, mimi nilikuwa nataka kwa sababu wewe umeanza kuhudumu muda mrefu katika sekta hii ya uganga na tiba za asili kwa ujumla, na tumeshuhudia, mimi nimeweza kushuhudia tokea mwaka 2008 na uko chini zaidi. Leo tumeona jambo kama lililotokea pale airport kwenye msiba kama huu ambao watu wengi wanaotolea macho, kitendo cha wewe pamoja na mganga mwenzio kushikana mashati. Hii ina tafsiri gani? Kwa sababu video zina trend kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanasema kwamba haikuwa na haja ya hayo yote. Labda tuambie shida ni nini na kwa nini imekuwa hivyo?
Mimi ndio maana niseme kama ungeona ile video, mimi nilikuwa nachukua matukio yangu pale msibani kama kawaida, lakini tatizo kubwa labda ni mambo ya misiba. Kwenye msiba kila mtu anakuwa na utaratibu wake.
Nani alikuwa mchokozi kwa mwenzake pale mpaka mkarushiana ngumi?
Kwenye msiba watu tunapokuwepo, kila mtu ana utaratibu wake na kila mtu ana uhuru wa kufanya chochote kwenye msiba. Kwa hiyo kama mtu uko zako msibani, kama mtu unachukua matukio, na ndio maana uliona kwenye msiba kila mtu amekaa na akachukua nini? Matukio. Sawa. Kwa hiyo mimi nimechukua matukio kutokana na upande wangu. Sijui unanielewa ya.
Okay, so pale nilimsikia bwana Tiza akiwa anaeleza kwamba huyu anasemaje mimi ni kijana wake. Labda nilikuwa nataka utupitishe hapo.
Sogeza gari.
Yaani hiyo kusema kwamba wewe ni kijana wake. Kwa nini ni kijana wake na anakataa hilo? Labda tueleke sawa hili kwa sababu wote mnafanya kazi moja. Wote ni watu ambao wanadili na jadi na wote wa Tanzania wanawatazama hapa. Tafsiri hii ina maana gani? Kuliweka sawa hili.
Sisi wote, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi wote tunajenga nyumba moja. Na kama tunajenga nyumba moja, riziki huwa anatoa Mungu. Sawa. Kama riziki anatoa Mungu, sisi katika kugombana kwetu labda tunagombania, tunaweza kusema labda nini, sijui ni wateja, sijui ni nini. Alafu mimi sikuwa serious kwa sababu wote tunatukana.
Unaweza kuona wateja kuliko mimi.
Yeye ananitukana, yeye
Kwa upande wako
Subiri kwanza.
tunatukana.
Hapo hapo nimerudia interview.
Sawa. Sisi, yeye ananitukana, mimi namtukana, wote sisi tunakaa tunafanya kitu kimoja.
Waandishi.
Sijui unanifahamu.
Samani.
Lakini katika vitu ambavyo vipo, sawa, hakuna haja sisi ya kugomba, kwa sababu unajua hii nchi inaendana na sheria, sijui unanielewa.
Vipi?
Kila kitu kina utaratibu wake, na ndio maana sisi tunapokuwa tunagombana, hatujakuja kugombana.
Mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako. Oya, mimi ni kijana wako, tulia wewe.
Tusifanye mambo ya kugombana sasa.
Tulia, mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako.
Tusigombane, hatujakuja kugombana, tufuate sheria ndugu yangu. Hatukuja kugombana kakaangu.
Nini? Mimi ni kijana wako.
Nisikilize basi. Kazi.
Mimi ni kijana wako.
Oh my God.
Mimi ni kijana wako.
Sikiliza, hebu sikiliza.
Mimi ni kijana wako.
Hebu tulia, hebu panda kwenye gari. Sikiliza nyao.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.